Nayo taasisi ya sayansi na teknolojia ya Sang'alo katika kaunti ya Bungoma tangu kuzinduliwa kwake imekuwa ikiwafaidi wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo, haswa wakulima. Kulingana na mkuu wa taasisi hiyo Rosabella Chuku, chuo hicho kimekuwa kikiwapa mafunzo wakulima eneo hilo na kuwafaidi pakubwa katika kuwapa matrekta ya kuendeleza kilimo ili kukabili uhaba wa lishe kaunti hiyo. Sasa ni afueni kwa wakulima wa wadi ya Sang'alo eneo bunge la Kanduyi baada ya kuzinduliwa kwa taasisi hiyo ya Sang'alo, kwani inatarajiwa kuendelea kuwapa ujuzi wa kuendeleza kilimo.
Every semester, we conduct one field day with our community. Besides that, we give our community short courses. The youth there, not the youth that are students here, the ones in the community, they come here for short programs for 1 month. And the most programs that these youth are interested is about processing of peanut butter, beekeeping, and processing of honey, and also how to grow vegetable. We give them our own certificate, internal certificate, that is Sang'alo Science of, I mean, Institute of Science and Technology certificate. We hire out the tractor. They go and do farming, I mean, digging for the farmers. We give out the trailer. If somebody wants to harvest beans, recently people are harvesting a lot of beans. We give out the trailer, maybe plus a tractor. If somebody comes for the trailer alone, we give the person at a very low rate.